Simba Ulaya, umeniambia umevutiwa sana na hizi picha mbili. Unaweza ukazielezea vipi? Mwenyewe unaweza ukazielezea.
E bana, yote sasa Tuanze na Mheshimiwa Hussein Mwinyi.
Tuanze na hii mheshimiwa.
Si unaona alivyopendeza, rais ambaye anajua Zanzibar ipeleke wapi, Tanzania ipeleke wapi, rais aliyotulia na mambo mengi. Yuko vizuri kabisa rais wa Zanzibar na rais wetu si wote. Yuko vizuri kama unaona Issa Dede, yuko vizuri na jinsi alivyo mwenyewe muonekano wake na nchi ya Zanzibar vile ataipeleka vile vile, sina shaka na aina yote kakangu. Hiki chuma kakangu, hakina pressure aina yote kakangu.
Mama ni mama, mama yetu hapa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Hassan Suluhu.
E bwana Issa Dede, si unaona mama alivyopendeza Issa Dede? Si unaona shughuli hapa nyekundu hii hapa. Mama bwana analenga, mama anajua. Si unaona alivyong'ang'ana namna hii? Huyu mama naye hatari kaka. Uko bara kwenye watu tumekaa vizuri kwa ajili ya mama sasa hivi hatuna pressure aina yote kakangu. Issa Dede,
Wewe unataka usemeje kuhusu mtandio mwekundu kwamba
mama kwanza nampongeza sana kwa hichi kilemba alichokivaa, kapendeza kuliko kitu cha aina yote. Mungu mama mjalie, ampe miaka mingi na heri duniani. Wana Simba tusiwe na wasiwasi. Ishara ndo kama tunaiona tayari nyekundu, wana Simba fulu shangwe kakangu, hatuna pressure.
Mama naye unataka useme sponga?
Haya, inaonekana mama mbona hajavaa rangi nyingine, kapendeza. Kapendeza, kavutia kama unavyoona. Mambo bulbulu tu kakangu Issa Dede.
Kwa sababu anataka uchague ile yenye nani nyekundu, sio ya labda ya rangi nyingine.
Kalenga mama, mama mjanja, mama rais shupavu anayejua atishi na kitu cha aina yote, ndio rais wetu wa Tanzania. Atakuwa rais wetu miaka na miaka mpaka mwenyewe atakaposema sasa basi. Mimi namkubali Issa Dede, mama yuko vizuri. Mama hakuna kama mama Issa Dede.
Basi kazi iendelee.
Kama kawaida, si unaona mwenyewe. Tuko pamoja Zanzibar hapa ndio hivyo. Nashukuru sana walioandaa hizi picha na wapongeza kaka. Pamependeza, wamevutia Issa Dede. Pamoja.
Shukrani.